By 2022 nilikuwa nisha graduate from Technical University of Mombasa.
Ni ndoto ya kila mtu baada ya masomo kufanikiwa maishani, lakini kwa Keki Mutai mambo yalianza kumwendea mrama wakati alianza kuugua ugonjwa wa figo mwaka 2023 pindi alipomaliza masomo ya chuo kikuu.
Siku moja na realize miguu zangu zimeanza kufura because tulikuwa tumeenda hike the previous like 2 days ago, nikadhani maybe ni kitu to do with my muscles. So mi sikuwa naona ni big deal. Alafu tena mi sina pesa, I couldn't go the first day. Mi nilikuwa nadhani ni kitu inaweza itaenda tu. But kitu after 2 days na realize bado miguu zimefura.
Na hapo Tony akaanza kutafuta ushauri wa matibabu.
Nikaangaliwa pressure yangu iko juu. Nikafanya some tests, then the doctor akaniambia there's issue with my thyroid function.
Baada ya miezi kadhaa akitumia dawa, Tony ambaye ni mzaliwa wa kwanza alianza tena kuugua na akaendelea kutafuta suluhisho, sasa katika hospitali kuu ya Aga Khan.
Nameza dawa but I'm not getting better. Miguu zinafura, every time I wake up I find my face swollen. Nikafanya tests, wakaangalia, wakaanza kuona my kidney function is a bit deteriorated kabisa. Nikaambiwa niko na acute kidney, chronic kidney disease stage 3. Wow, those are some very big words for me. Mimi najua hiyo ni ugonjwa ya wazee.
Kulingana na mamlaka ya kupachika viungo, yaani Kenya Tissue and Transplants Authority, takriban Wakenya milioni 5 wana aina fulani ya ugonjwa sugu wa figo, huku sehemu kubwa ikitarajiwa kuendelea na kufikia kushindwa kwa figo.
Nimepata job, I'm happy, and then all of a sudden I have chronic kidney disease. Everybody has a lot of hope on me. My mom, she believes in my mom, ananiaminia, anaona kijana yake like I'm the hope. Mi ndio wanategemea home. So mimi I'm really shocked. I'm mentally sikuwa poa.
Mara nyingi wanaougua ugonjwa huu sugu hawana dalili za wazi, lakini kadri ugonjwa unavyozidi, hizi dalili zinaweza kujitokeza.
After 3 months, I came back to hospital for my normal review. So lazima nikuje nione daktari Dr. Joyce. Then with my results, my tests. Then now the test shows my kidneys are really deteriorating. Yani zinaendelea kuharibika zaidi. Ilikuwa imeharibika, ilikuwa stage 3. Zimeharibika zaidi. Sasa now nikaambiwa now it is at stage 5. See, that time now I'm starting to gain a lot of weight. Well, it affected my work because now I'm so worried about my health. Si focus na job yangu. Nimeanza ile output nilikuwa napeana job imeanza kureduce.
Idadi ya wagonjwa wanaosafishwa damu imeongezeka kutoka watu 120 mwaka 1995 hadi 5670 mwaka 2021 kulingana na data ya hivi punde zaidi kutoka kwa chama cha figo humu nchini.
I can't go hiking like I used to. I can't eat the things I used to eat. Kitu kama dating life now, hiyo kwanza unaitoa out of the topic. Like juu sasa wewe uko like sasa how can I even go to somebody, bring all this chaos, all this. So you just unajipata unajieka kando. People need a lot. Watu wanafaa kuenda wellness checkup. Inafaa kuwa normalized. At least maybe in high schools. Naona kitu kama watu wakiwa high school, they should at least be taking these campaigns. Waende shule, waeducate wanafunzi, wafanyie wellness check. Imagine kama ungefanya hivyo, imagine mimi singekuwa hapa sahi, singekuwa na issue.
Hivi sasa bima ya afya ya SHA inafaa kulipia vipindi 3 kwa wiki kwa ajili ya kusafisha damu na vipindi 12 kwa mwaka kwa ajili ya kusafisha mirija ya uti wa mgongo kwa wagonjwa wa figo. Hata hivyo, Tony anahisi bado kuna changamoto na anaomba serikali kuingilia kati.
Mi naomba serikali venye huwa wanalipa dialysis pia waongeze pesa kwa hizi dawa zenye mtu anahitaji kupewa ukiwa dialysis. Kama dawa, kuna dawa za pressure kenye mtu unahitaji saa ile uko dialysis, saa ingine huwa inapanda kwa watu wengine, watu wengine inashuka. Hizo dawa zinafaa zikuwe kwa renal units. Na pia hiyo dawa ya kuongeza damu at least waweke kwa hiyo package ya dialysis. It's too expensive. 3,000 every day for dialysis. Lipa dialysis cash session moja ni 12, ni karibu 12,000, 12,000. Which mimi kama Gen Z nitatoa wapi 12,000?
Tony sasa yuko kwenye harakati ya kutafuta fedha za kupandikizwa figo nyingine, huku akiomba msaada maana gharama ya matibabu hayo ni ghali mno.
Mwenye anaweza ni donatia figo, mtu mwenye peke yake ni dadangu mwenye ananifuata. Juu yeye ndio tuko na blood group same. But imekuwa ngumu sana sababu hiyo kufanya hizo test za kufanya compatibility test inahitaji pesa zaidi ya at least 200,000 or less or more.
Hizo ni test pekee.
Hiyo ni test peke yake. Juu unajua huwezi fanya transplant kabla hujapata mtu mwenye ako compatible. So hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana. And then pia transplant inahitaji pesa, pesa nyingi. Na mi inawezekana ningeweza omba usaidizi kwa mtu yeyote mwenye anaweza kutoa kitu kupitia namba ya my mom, which is ndio hii namba nakwambia 07 12 40 40 78. Italeta jina Lydia Kangogo, that is my mom. So naweza shukuru sana kama mtu yeyote ako huko nje anaweza nisaidia niende nifanye test, na naomba Mungu tutakuwa compatible na dadangu niweze kupata figo, nirudi kwa maisha yangu ya kawaida. Hata mimi bado niko na ndoto za kutimiza.
Esther Gashunga, NTV.